Naanzia alipokomea Mathayo. Wamesema kocha Samia na kocha msaidizi ni mimi. Kwa hiyo sisi kocha msaidizi tumemweka Mathayo reserve. Hapo vipi? Maana nyie mna maneno sana na wajua. Mnapenda kuzua mambo na kuunda kesi. Sasa nawaambia Mathayo hana kosa, ila amefanya kazi ya ubunge miaka 20 tangu Mkapa mpaka Samia. Na kazi hii sio ya kuajiriwa, ni kazi ya kuchaguliwa. Unafika wakati unatoka na wengine anafanya nini? Anaingia. Kuna haja ya kukosea ili utoke hata kidogo. Hata mimi nilikuwa mbunge na mimi nilitoka, si ndio? Lakini nikawaenda reserve, mimi ndio makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hamna kesi hapa, sawa? Na kama ilikuwepo inaishia hapa Mkembe. Hapo ndipo, hapo vipi? Baada ya maelezo hayo, sasa nataka niwaambie, sisi Chama cha Mapinduzi kwanza ni chama kikubwa katika Afrika. Vyama vya Kiafrika vinakuja kwetu kutuuliza, nyinyi mnafanyaje? Mbona mnashinda? Mbona hamtoki? Wanatuuliza kwa nia njema. Sisi tunawaambia chama chetu kimejichimbia tangu chini. Kinaanza na balozi wa nini? Kila wanachama wa shina wana kiongozi wao. Hiyo ndio nguvu yetu. Sio chama cha viongozi, sio chama cha Samia, sio cha Wasira, sio chama cha halmashauri kuu, ni chama cha wanachama. Kwa hiyo nguvu yetu inaanzia hapo. Hilo la kwanza. La pili, sisi tumeasisiwa na vyama vilivyoleta uhuru na vilivyoleta mapinduzi ya Zanzibar. Sielewi, sijui hawa hawaelewi hawa. Hawa nadhani hawaelewi. Wengine wanakaa Ulaya, wazazi wao na babu zao walitawala hapa, nao wanatuuliza, wanasema mbona mmekaa sana? Na sisi tunawauliza, tulipodai uhuru tuliwaambia tutakaa mpaka lini? Hatukudai uhuru kuendesha nchi ya majaribio, tulidai uhuru kuendesha nchi yetu, na mwenye kutuambia imetosha ni wananchi wa Tanzania peke yao. Nje ya Tanzania hatupokei amri ya mtu yoyote. Sisi tunapokea amri ya wananchi wa Tanzania, na katiba yetu inasema mamlaka yote ya nchi yatatoka kwa nani? Kwa wananchi wenyewe. Ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi wakubwa wetu ni Watanzania, na amri tunayopokea itatoka kwa nani? Kwa Watanzania. Nianzie hapo mtuelewe vizuri, na wale wanaofikiri sisi tupo tu kwa hisani yao wajue sisi tuko kwa hisani ya wananchi wa Tanzania. Jambo lingine ambalo nataka kuliweka wazi ni lengo letu. Lengo la chama chetu ni ustawi wa watu wetu, ndio kazi yetu, na ustawi huo ni mabadiliko katika maisha yao, ndio lengo kubwa. Na mabadiliko ya maendeleo hayana kikomo, kwamba maendeleo yameanza hapo mwisho pale. Ndio maana yanaitwa maendeleo, kwa sababu yanaendelea. Ibara ya 5 ya Chama cha Mapinduzi inasema lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kukamata dola kwa njia ya kura, kuanzia serikali za mitaa, serikali kuu, serikali ya Zanzibar, vyote kwa pamoja tunakamata dola. Na mimi nawaambia, kwani tunataka dola? Tunataka dola kwa sababu ndiyo chombo cha kuleta mabadiliko. Na sisi tunataka chombo kinaitwa dola, tukikamate tulete mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya watu.